Habari kwa kina.
Mtazamaji wa Nje ya Box TV, hii ni habari kwa kina. Langu jina ni Christina Mbaruku. Tumeendelea kushuhudia mapigano huko Israeli na kundi la Hamas, ambapo mpaka sasa watu takriban 400 wauawa kutokana na mashambulizi hayo, huku viongozi mbalimbali wakitoa kauli tofauti tofauti juu ya mapigano hayo yanayoendelea huko, na bado mashambulizi yanaendelea na uharibifu mkubwa unaendelea kutokea huko Israeli. Moja kwa moja twende tukajili nini kimejiri huko Israeli. Netanyahu anasema mashambulizi dhidi ya Gaza ni mwanzo tu, huku mamia wakiripotiwa kuuawa. Israeli imeanza tena mapigano kwa nguvu zote dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema Jumanne usiku. Katika taarifa ya video alionyesha kwamba mazungumzo yataendelea tu chini ya mashambulizi na kwamba huu ni mwanzo tu. Maoni yake yanajiri baada ya ndege za Israeli kufanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya kile ambacho jeshi linasema ni malengo ya Hamas huko Gaza. Zaidi ya watu 400 wameuawa katika mashambulizi hayo, Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas ilisema, na mamia ya wengine kujeruhiwa. Wimbi hilo la mashambulizi lilikuwa kubwa zaidi tangu kusitishwa kwa mapigano kuanzia tarehe 19 Januari. Usitishaji huu wa mapigano ulichukua muda mrefu, ulikuwa umeendelea hadi sasa. Lakini wimbi hili jipya la mashambulizi linaonyesha mipango ya kukomesha vita hivyo inaweza kuwa nje ya meza. Mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo ya Beit Lahia, Rafah, Nuseirat na Al-Mawasi siku ya Jumanne yalivuruga amani ambayo watu wa Gaza walikuwa wakipitia tangu Januari. Na hospitali kwa mara nyingine tena zimefurika na majeruhi. Mashambulizi dhidi ya Israeli na kundi la Hamas yanaendelea kulaaniwa vikali na viongozi wa Misri, kwani wanakiuka haki za kibinadamu, na ukizingatia Misri wao ndio wapatanishi halali walioteuliwa kwenda kupatanisha Israeli na kundi la Hamas. Mashambulizi hayo ya anga ni ukiukwaji wa haki na uwazi wa makubaliano ya kusitisha mapigano na kuyawakilisha hatari, alisema Tamimu Khalifu, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo. Watu muhimu wa Hamas waliuawa katika mashambulizi hayo ya anga, akiwemo Meja Jenerali Mohamed Abu Watafa, naibu waziri wa mambo ya ndani ya Gaza na afisa wa ngazi ya juu wa usalama wa Hamas. Mkuu wa ofisi ya UN Volker Turk ameshtushwa na mashambulizi ya Israeli katika ukanda wa Gaza ambayo mamlaka ya Palestina inasema yamesababisha vifo vya mamia ya watu. Kulingana na Turk, hatua ya Israeli kutumia nguvu zaidi ya kijeshi itaongeza tu mateso zaidi kwa Wapalestina ambao tayari wanakabiliwa na hali mbaya iliyoko. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema jeshi kuchukua hatua kali dhidi ya Hamas kujibu hatua ya kundi hilo na kukataa kuachia uhuru mateka waliosalia pamoja na pendekezo la kusitisha mapigano. Ajith Sunghay, mkuu wa ofisi ya haki za kibinadamu katika ukanda wa Gaza, umetaja kuanza tena kwa mashambulizi hayo ya Israeli kuwa hatua ya kutisha baada ya miezi miwili ya kusitishwa kwa mapigano. Vita vinaendelea kuwa vikali huko Israeli, ukanda wa Gaza, kwani mamia ya watu wanazidi kuteketea, miundombinu na hata ukiangalia hali ya usalama inakuwa uko chini zaidi. Mbali na hivyo, hospitali nyingi zimejaa watu ambao ni majeruhi. Je, tiba inapatikana ambayo ni sahihi? Hilo ni swali ambalo wanapaswa kujiuliza watu wa Israeli na kundi la Hamas kwamba haki za kibinadamu zinapaswa kufuatwa. Hii ilikuwa ni habari kwa kina. Langu jina ni Christina Mbaruku. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata notification.
Habari kwa kina.